Na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.
Na haya, asante sana. Karibu kwenye kipindi chetu cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Tuko hapa leo yako mengi sana ambayo tutakwenda kuyazungumza ambayo yatakwenda kuyabariki maisha yako. Kwa majina anaitwa Mchungaji Agustino, lakini siko peke yangu, niko pamoja na mchungaji mwenzangu hapa. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana mchungaji. Kwa majina naitwa Mchungaji Francis na tuko hapa ili kubariki maisha yako, na ningependa tu kukumbusha, andaa maji yako kabisa sasa hivi, kwa sababu muda utakapofika wa maombi tutaenda kukuombea wewe na kuyabariki maji yako. Baki pamoja nasi mpaka wakati wa maombi.
Haya, kwa hiyo baki pamoja nasi mpaka tutakapofikia tamati ya maombi pale. Hakika itakuwa ni baraka sana kwako katika jina la Yesu Kristo. Lakini kwa hivi sasa, hebu sikiliza pale tunapopatikana, alafu tukirejea tutaenda kusoma kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 16. Sikiliza hapo tunapopatikana. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada kwa imani, yote yanawezekana. Haya, kwa hiyo ni vizuri kabisa. Kwa hiyo kama ulivyosikiliza matangazo yetu, kwa hiyo mchungaji atakwenda kutusomea neno la leo, alafu kisha tutakwenda kulichambua hapa, kwa sababu Jumapili hii ni Jumapili moja
ya baraka sana mchungaji.
Karibu sana mchungaji, twende kazi.
Kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 4 mstari wa 16 inasema kama hivi, kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Mchungaji,
Biblia inaweka wazi, inasema tukikaribie kiti cha neema. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho tunawaitia watu Jumapili hii mchungaji, kwa sababu kama watakavyokuja, hakika Mungu ndicho atakachoenda kukifanya maishani mwao, kwa sababu pengine huyu mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi amekaribia viti vingi, ameenda sehemu nyingi, lakini hizo sehemu hawakuweza kutatua matatizo yake, hawakuweza kumpatia haki, hawakuweza kumpatia msaada na uhitaji. Lakini hapa Biblia inaweka wazi kwamba tukikaribie kiti cha neema, inamaanisha ni kiti cha Mungu, madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo kama watakavyokuja Jumapili hii, kwa hiyo kuwa na uhakika mchungaji kwamba Mungu ataenda kuwapokea, na mwishoni nasema wataokolewa. Inamaanisha Mungu yuko tayari kufanya miujiza, kufanya jambo katika maisha ya watu hao ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo kama ni mtu anahitaji uponyaji atapokea, baraka za familia atazipokea, baraka za ndoa atazipokea, baraka za kiuchumi atazipokea, baraka za masomo atazipokea. Inamaanisha baraka yote anayoitaka Mungu atakwenda kuwapatia, lakini ili waweze kuzipata wakaribie kiti cha neema,
kwa sababu tunajaribu kuchambua, kuelezea, lakini naamini neno liko wazi kabisa mchungaji, kwa sababu anasema kwamba ya kutusaidia wakati wa hitaji.
hivyo
Kwa tunaposogea kwenye kiti cha enzi cha Mungu, Mungu mwenye neema, mwenye rehema, yeye atakusaidia Wakati wa uhitaji. Sasa hivi hapo ulipo una uhitaji wa uponyaji, una uhitaji wa biashara yako kukua, una uhitaji ya ndoa yako kuwa na upendo, unahitaji watoto wako wamalize shule, una uhitaji watoto wako wafunge ndoa, una uhitaji maisha yako yawe bora zaidi hapo yalipo, una uhitaji wa kuongeza tawi la biashara yako. Kwa katika kila hitaji yeye Mungu atakusaidia, lakini akusaidii tu kwa sababu ni Mungu, atakusaidia kama wewe ukisogea kwenye kiti chake cha enzi. Na hii ina maana gani? Ni wewe utakapotoka nyumbani kwako na kuja katika nyumba yake, madhabahuni pake. Na ndio maana Jumapili hii tunakualika katika kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kwenye tawi la kila kanisa Universal patakuwa na ibada maalum kabisa ya kwenda kukuombea wewe, kuiombea familia yako, ili Mungu apate kukubariki.
Haya, kwa hiyo itakuwa ni siku ya kukuombea wewe na familia yako, na pia Jumapili hii tutaenda kufanya maombi maalum kwa ajili ya wakina mama. Sikiliza ushuhuda hapa, alafu tunarejea uone nguvu ya mama sasa.
Amina. Twende mama, tuambie Mungu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nimekaa kwa kipindi kirefu, mume wangu alikuwa hana kazi. Lakini namshukuru Mungu baada ya maombi hapa, kabla sijaondoka nyumbani hapa juzi kuelekea kwenye shughuli ya mtoto wa marehemu mdogo wangu, mume wangu alipigiwa simu karibia 3 na wahindi wake kule Upanga.
Wahindi hao.
Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli yupo kazini, ameshaanza kazi juzi. Na shuhuda wa pili, nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa miguu, tumbo, miguu kufa ganzi mpaka kichwani. Baada ya kuja hapo kufanyiwa maombi, nikatoka hapa niliendaga hospitali kwenda kule, wakaniambia niende nikapime kama figo zilifeli au na uvimbe tumboni, maana nilikuwa mpaka hizi zangu sizioni kwa muda wa miezi 3. Lakini baada ya maombi hapa kufanyika, namshukuru Mungu, hizi zangu nimepata na sasa hivi naendelea vizuri, sioni maumivu yoyote.
Mbona unapendeza hivi? Mbona umependeza hivi mwenzetu?
Amna, namshukuru Mungu, kanisa limenifanyia kunipendezesha.
Makofi kwa Bwana Yesu jamani. Yanawezekana, hayawezekani? Kwa hiyo umesema unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Hussein.
Mariamu Hussein. Kwa hata kuangalia hata dini wewe ukaja tu.
Hapana, nilikuwa nashiriki sana hapa kanisani, nililetwa na wifi yangu anaitwa Machandi.
Mama Chanja ndo amekuleta.
Ndo niliokuja naye hapa.
Lakini sasa hivi unaendelea vizuri.
Sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Mume kapata kazi.
Na mume wangu kapata kazi juzi.
Piga makofi kwa Yesu jamani. Asante mama. Hauna kingine? Haya, makofi kwa Bwana Yesu.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Haya, kwa hiyo mchungaji, hichi ndicho ambacho kitakwenda kutokea Jumapili hii, ambapo pia tutakwenda kufanya maombi maalum kwa ajili ya wakina mama, kwa sababu tarehe 10 mwezi wa 5 ni siku ambayo tunasherehekea siku ya kina mama duniani. Kwa hiyo pengine wewe ni mwanamke, wewe ni mama ambaye umetelekezwa, umeachwa. Huyu ambaye tumetoka kusikia ushuhuda wake, kamwombea mume wake kapata kazi, na yeye mwenyewe kajiombea, Mungu amemponya, Mungu amemuimarisha na familia inaenda. Kwa hiyo pengine na wewe ni mwanamke ambaye Familia imegawanyika, hakuna amani, hakuna upendo. Kwa hiyo Jumapili hii leta watoto wako, leta mumeo, leta ndugu zako, njooni muombewe.
Kwa sababu kuna simulizi pia, sio simulizi, imeandikwa kwenye Biblia. Kuna mama mjane alibakiwa na mwanawe wa kiume mmoja, na yule mwanawe akafariki, na alikuwa na huzuni nyingi, lakini Biblia inasema Yesu akamwonea huruma na akamsaidia. Lakini Yesu aliweza kumwonea huruma wakati yule mama amekutana na Bwana Yesu. Kwa hiyo mama ambaye unatusikiliza wakati huu, una mwanao na kusumbua, labda anatumia madawa ya kulevya, mwanao ni mlevi, mwanao ana tabia za kikahaba, wanao kusikilizi. Jumapili hii ongea nao, uje nao kanisani ili Mungu apate kuwabadilisha. Au kama ukiongea nao akikataa kuja, wewe mwenyewe njoo simame kwa niaba yao.
Sawa sawa.
Unataka kusikia ushuhuda, amesimama kwa ajili yake na kwa ajili ya mumewe. Mumewe hakuja kanisani, lakini amepokea kazi kwa niaba ya imani ya huyu dada aliyoitumia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mzazi pia, Jumapili hii ndio ni siku ya kina mama, lakini hata wewe baba unanisikiliza hapo sasa hivi, njombe watoto wako, njombe familia yako, njombe ndoa yako, na Mungu atakubariki kama vile Bwana Yesu alivyomfufua mtoto yule mama. Mungu ataenda kumfufua mtoto wako, na atakuwa mtoto mpya anayekusikiliza. Ataacha bangi, madawa kulevya, ataacha ulevi, ataacha hiyo tabia ya wizi na atakuwa mwema. Lakini wewe mpe Mungu nafasi kwa kufika Jumapili hii kanisani.
Kwa ndio maana tunataka sasa hivi tufungulie laini zetu za simu. Mchungaji yuko tayari hapo kupokea simu yako. Tuambie na wewe unataka kukaribia kiti cha neema ya Mungu kwa kipi ambacho unataka Mungu akifanye katika maisha yako. Kwa hiyo ndio maana utaenda kupiga simu sasa hivi, utaenda kututumia ujumbe hapa 0675 35 22 91, Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, ambapo tayari umeshasikiliza pale tunapopatikana. Sasa hivi tupigie simu, tutumie ujumbe, tuambie ni kipi ambacho unahitaji na wewe tukuombee hapa moja kwa moja studioni. Kipi ambacho unataka tukuombee hapa, na Mungu atasikia maombi yako na atakujibu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo namba yetu 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Kwa hiyo tupigie simu hivi sasa, tutumie ujumbe. Saa 5:55 mchungaji atakwenda kufanya maombi ya ujumla, maombi ya pamoja, tutakwenda kuwaombea wote. Lakini kwa hivi sasa piga simu, tuambie changamoto yako, tuambie shida yako, tutakuweka kwenye maombi hapo. Karibuni.
Kwa namba yetu ya msaada hapa studioni wakati huu ni 0675 35 22 91. Tupigie, tutumie ujumbe, tuambie ni msaada upi unaohitaji kutoka kwa Mungu. Ngoja tumpokelee huyo. Ndio, karibu. Karibu. Halo.
Halo,
Ndio, karibu. Unaitwa nani? Piga simu kutoka wapi?
naitwa Michael Moshi.
Ndio, Michael Moshi, karibu.
Asante. Mimi na maumivu ya mwili, mwili nauma karibu wote.
Mwili unauma wote. Kwa hiyo labda tatizo haswa ni nini hapo? Labda yani limeanza toka lini?
Nilikuwa kwenye bila kupima nikakuta na sukari na presha.
Na unaishi wapi?
Niko Mbezi.
Okay. Kwa tutaenda kufanya maombi muda si mrefu, lakini cha kuweza kufanya sasa hivi, andaa maji yako aidha kwenye kikombe, kwenye jagi, kwenye chupa. Haya maji tutayabariki, tutayatakasa, utayatumia kama dawa, na nakuhakikishia kama utakavyokunywa usiku wa leo sasa hivi, kama ambao utaenda kuomba muda si mrefu, utaenda kuona tofauti kubwa kwenye mwili wako, na hiyo itakuwa ishara kwako kwamba Mungu tayari ameanza kufanya kazi katika maisha yako. Kwa saa 5:55 tutaenda kufanya maombi muda si mrefu hapa. Kwa hiyo andaa maji yako hapo, baki pamoja nasi hapa, nasi tutaenda kukuombea ndugu yangu Mr. Michael. Amina.
Asante.
Haya, karibu. Huyu ameandika ujumbe, mchungaji, nataka mniombee. Tumeona ujumbe wako. Kwa tupigie hapa, si namba yetu hapa studioni wakati huu, utuambie shida yako, tatizo lako, na Uweze hasa, unajua mchungaji, ndio tunataka watu watupigie, watutumie ujumbe, tutaenda kuombea sasa hivi, lakini neno linasema watakapokuja watakapokisogelea kiti cha enzi cha Mungu, ambayo siku za leo ni madhabahu. Kwa madhabahu ya Mungu inapatikana kanisani. Kufika Jumapili kanisani, ufike kwenye madhabahu ya Mungu. Halo?
Habari.
Ndio, karibu. Naitwa nani, napiga simu kutoka wapi?
Naitwa Richard Royce, napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Ndio, Dar es Salaam eneo gani ndugu yangu?
Bwana, mimi nilikuwa tuna shida ya kifamilia, nilikuwa nahitaji mniombee.
Shida ya kifamilia. Okay. Unaposema shida ya kifamilia, najua matatizo ni mengi, labda umeshindwa kuelezea ni lipi, lakini ndugu yangu, nachoweza kukwambia, furaha ya maisha yetu inatoka kwa Mungu, lakini pia kwenye familia zetu. Unaweza ukawa na baraka zote za maisha haya, lakini kama kwenye familia yako hakuna amani, kuna mtu ni mgonjwa, amani inakuwa haipo pale. Kwa hiyo naelewa unachokisema ndugu yangu, tutaenda kuweka kwenye maombi. Kwa kama unaweza kutuma jina la ukoo wa familia yenu, tutumie ujumbe wa hilo jina la ukoo wa familia yenu ili tuweze kuweka kwenye maombi.
Basi sawa, nitatuma.
Tuma ndugu yangu. Na pia inapofika saa 5:55 tutaenda kufanya maombi kwa pamoja hapa. Na ungejiunga nasi, andaa maji yako kwenye kikombe, kwenye jagi, kwenye chupa. Tutaenda kukuombea wewe na kuyabariki maji yako. Kwa hiyo maji utakayobariki, changanya hapo, kunywa na ndugu zako kwenye familia yako, weka kwenye maji ya kunywa, kwenye maji ya kuoga, nyunyizia nyumbani kwenu hapo, na Mungu atakubariki
Asante, nashukuru, nitafanya hivyo.
sana. Na pia Jumapili tunakuachia mwaliko. Tunakualika sana Jumapili. Napenda kuambia watu kama hivi, sio lazima tukulazimishi kuja kanisani, lakini kama unahitaji msaada wa Mungu, fika kanisani na Mungu atakubariki. Amina.
Amen, amina kuwa mtumishi.
Sawa, Mungu akubariki ndugu yangu. Tujiandae na maombi.
Kwa sababu ukiangalia hapa neno jinsi linavyosema, linasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sasa ni wangapi ambao wana mahitaji yao muhimu lakini hawana? Sababu hapa inasema wakati wa mahitaji.
Ni kweli.
Kwa kila mtu ana mahitaji yake. Kuna yule ambaye anahitaji kama hivyo tulivyokuwa tunazungumzia, wa mama, unahitaji ndoo, unahitaji mume wako atulie. Wewe mwanaume unahitaji mke wako atulie, unahitaji kuona watoto wako wanabarikiwa shuleni, kazini kwao, kwenye ndoa zao, kwenye maisha yao ya kila siku. Ndio hayo mahitaji yako. Kwa hiyo Jumapili hii beba hiyo familia, njoo mletee Mungu aibadilishe, aibariki.
Najua mchungaji kama anavyoongea hapa sasa hivi, labda kuna huyu mtu kwa sababu ya uhitaji alokuwa nao anashindwa kutatua ule uhitaji, labda sasa hivi anawaza kujiua.
Kuna mtu sasa, ni ukweli, kuna mwingine hapa
Labda hapo natusikiliza sasa hivi, nasema wachungaji acha wamalize hapa, labda ninywe nimeze hivi vidonge, au ngoja wachungaji amalize hapa nikanywe mapombe, au nikatafute kamba ilipo ili nimalize maisha yangu. Ndugu yangu, Mungu anasema yeye ndiye anayekusaidia wakati wa mahitaji yako. Kwa ni wewe kukikaribia kiti cha neema cha Mungu. Sogea kwenye madhabahu ya Mungu Jumapili hii uweze kupokea msaada wa mahitaji uliokuwa nayo katika maisha yako. Ndugu zako ameshindwa kukusaidia, rafiki zako ameshindwa kukusaidia, yule uliyemtegemea kutatulia hitajiko lako ameshindwa. Hapa Mungu anasema kwamba atakusaidia wakati wa uhitaji wako.
Kwa hiyo Jumapili saa 4 kamili asubuhi fika katika kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa hivi sasa hebu sikiliza pale tunapopatikana, alafu tuna shuhuda nyingine utakwenda kuisikia. Tukirejea maombi moja kwa moja. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani Tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Tuanze na mama hapa. Mungu amekufanyia nini?
Pamoja pamoja. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa 2025 kwenye yale maombi ya Hana kipindi kile. Nilimuomba Mungu kwa sababu na mabinti zangu wawili, kusoma kwenyewe ni changamoto na wote wanaenda chuo. Nikamuomba Mungu, namuomba na kuomba Mwenyezi Mungu mwaka huu watoto wangu hao wote watatu wa kwenda form 5 waende, huyu alishaendaga, na hao wa chuo wote wawili nataka waende kivyo vyote vile. Kwa hiyo namshukuru Mungu watoto wale wameenda chuo na wamepata mkopo serikalini, wapo wote wote wanasoma. Amina sana. Ndio hilo.
Kwa sasa hivi una pressure na ada.
Ada tena nachangia nusu, lakini sasa sio kama zamani.
Serikali inasaidia.
Ehe, na wao wanachangia nusu. Kwa hiyo
Makofi kwa Yesu jamani. Kwa hiyo sasa hivi wako chuoni.
Wote wako chuo, mdogo yuko Mbeya na mkubwa yuko Morogoro.
Makofi kwa Yesu jamani. Kuna kingine?
Kingine ni afya yangu tu mimi na familia yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu na niliwekaga hiyo nadhiri. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimetimiza.
Na afya iko safi.
Safi kabisa, sina shida.
Unanenepa mwenyewe.
Ingawa 2025 wamenikwamisha kuja kwenye mkesha, niliumwa malaria hizo siku mbili, lakini Mungu ni mwema, nipo na afya njema.
Leo si upo hapa?
Ndio nipo sasa.
Makofi kwa Yesu jamani. Mungu akubariki. Mamangu.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Kwa hiyo hapo ulipo, kama umeungana nasi kwenye maombi, funga macho yako. Kama hilo eneo ulokuwepo unaweza ukafunga macho, labda ni eneo ambalo huwezi kufunga macho pia, wewe unganisha akili yako pamoja nasi hapa studio, nasi tuende kukuombea. Baba, katika jina lako lenye uweza, Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wangu, namwombea huyu baba, huyu mama, huyu kijana ambaye ameungana nasi kwenye maombi sasa hivi, kwa sababu anajua wewe ndo msaada pekee wa maisha yake, kwa sababu anajua wewe Yesu Kristo ndo nguvu pekee ya kubadilisha maisha yake. Na kuomba sasa hivi, ingia ndani ya mwili wa huyu mtu ambaye ni mgonjwa, ingia ndani ya mwili wake na ondoe kila aina maradhi, uondoe kila aina ugonjwa. Labda madaktari alimwambia ugonjwa hawezi kupona, atakuwa ni mtu wa kunywa dawa siku zote za maisha yake. Labda yeye mwenyewe anajiona kwamba ugonjwa aliokuwa nao hawezi kupona, ataishia tu kufa. Mungu wangu, na kwamba ingia ndani ya mwili wake, ondoa magonjwa yote, ondoa maradhi yote, ondoa udhaifu wote ambao unatesa mwili wake. Sasa hivi shetani, roho za giza, roho za uovu, achia miili yao, achia afya zao, udhaifu wote ndani ya mwili wa huyu mtu, na kuamuru uondoke kwenye miguu yake, kwenye tumbo lake, kwenye kichwa chake, popote pokaa magonjwa, achia mwili wa huyu mtu. Na roho za giza ambao wanafanya kazi kwenye maisha ya huyu mtu ili kufunga njia zake, chochote anachofanya afanikiwi, afanikiwi, hakuna ambayo inaenda sawa katika maisha yake.
Kila biashara anajaribu kuifanya inaishia kuharibika, kila akitafuta kazi anakosa, kwa sababu umemvika na roho za nuksi, umemvika na roho za kukataliwa. Ondoka na achia maisha yake, ondoka na achia kila kitu chake, ondoka kwenye maisha ya mtu. Ninakuamuru, sikuombe shetani, achia maisha yake. Na roho za giza ambaye unafanya kazi kwenye familia za watu, hakuna maelewano kwenye familia, hakuna ushirikiano, watu kila siku wanagombana, kila siku wanafarakana kwenye familia. Kazi ni wewe roho za mapepo, kazi ni wewe roho za kuzimu ambao unaisambaratisha familia. Ondoka sasa, inaachia familia, ondoka roho za uchawi, roho za giza, kwa mamlaka jina la Yesu. Mapepo yote, roho zote za giza katika kila eneo la maisha ya watu, achia maisha yao katika jina la Yesu.